Asante. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama mpaka sasa. Kimaandalizi kiujumla tunakwenda vizuri mpaka siku ya jana. Tumebakiza siku ya leo kwa maana ya kutumika katika uwanja ambao unahusika na mechi. Kwa wachezaji ambao tutawakosa tofauti na Awesu pamoja na Idi ambao wanatoka Azam kwa mkopo kwa makubaliano, kwa maana hawatahusika kwenye mechi ya leo, lakini wachezaji wengine wote wako kwenye hali nzuri na wako salama. Tuombe Mwenyezi Mungu leo pia tumalize session ya mwisho wawe salama ili tuweze kuwajibika katika mchezo ambao utakuwa mbele yetu. Tuna wachezaji, tunasema kwamba tunaheshimu Azam kwa maana ina wachezaji bora, ina benchi nzuri, na ukijaribu kuangalia kwa mchezo wa mwisho wao wametoka kupoteza na sisi tumetoka kupoteza, lakini kiujumla maandalizi na msimamo ulivyo haupo vizuri kwetu. Kwao wapo juu yetu sisi, lakini sisi tuko pale, hatuangalii wa chini yetu anafanya nini. Sisi tunaangalia way forward ya sisi nini ambacho tunatakiwa tufanye ili tuweze kufika kwenye nafasi ambazo tumejipangia. Tunaheshimu na tuna respect kwa maana ni mchezo mgumu katika mechi ambayo itakuwa ngumu. Ni mechi ya Azam kwa maana wako nyumbani. Kama nilivyosema awali, ni wana wachezaji bora na wana staff nzuri. Ukijaribu kuangalia in tactical, technical ni wachezaji ambao unaona kabisa wanaweza kufanya kitu chochote kwa muda wowote, lakini matokeo huwa yanatokea tu. Unaweza kuwa uko good preparation lakini ukapoteza mechi, na unaweza kuwa hauko kwenye preparation nzuri na uka win game. Lakini kwa Azam sisi tunasema kabisa ni moja ya mchezo mgumu mgumu sana. Mimi niseme ligi ni marathon. Hivi nao tunakwenda kumaliza marathon, lakini kwa nini mtu ana pointi ngapi na kwa nini huyu anataka kugombania ubingwa na kwa nini huyu agombanie ubingwa? Nimesema hapa first kwamba unaweza kuwa umejiandaa vizuri na ukamaliza vibaya, na unaweza umejiandaa kawaida na ukamaliza vizuri. Lakini kwa pointi ukisema kama tumeshabiana sana, ligi ya sasa ni ngumu, ligi sio easy, kwa maana ukijaribu kuangalia mtu ambaye anatuongoza sisi wote, angalia anayemwacha amemwacha pointi ngapi, lakini tunaofuatia wote tukiachana sana ni mchezo mmoja, kwa maana pointi 3, pointi 2. Ukijaribu kuangalia mimi naamini kwamba TFF bodi ya ligi, mimi nafikiri wajivunie kwa sasa wana ligi bora, kwa maana kila timu saizi ipo kwenye top level. Ukijaribu kuangalia mtu anaweza akashinda away na anaweza akashinda nyumbani, anaweza akafungwa nyumbani na anaweza akafungwa away pia. Sio kama ile ilikuwa ishazoeleka kwamba mtu akienda away atapoteza tu, lakini hapana. Jaribu kuangalia saizi vijana wako kwenye hali nzuri kwa maana ya udhamini mzuri wa Azam, hakuna stress kwenye timu. Jaribu kuangalia sasa hivi vijana wengi wanahitaji kufikia mafanikio. Sasa kama wanahitaji kufikia mafanikio na kuisaidia taifa letu, lazima ligi iwe hivyo. Vinginevyo tofauti na hapo hatutasaidia taifa letu, hatutakuwa na wachezaji bora ambao wanaweza kwenda kucheza nje. Kwa hiyo tumefika kwenye level hii, unaamini kabisa kwamba hata msimu ujao naamini ligi itakuwa bora na itakuwa ngumu zaidi ya hapa sasa. Mpaka sasa huwezi kujua nani anashuka, kwa maana kila point ni moja, mbili. Ujaribu kuangalia mechi zilizobaki, ni mechi chache sana. Kwa hiyo tujivunie kwa maana ya wanaotuongoza na tujivunie kwa maana ya timu ambazo zipo pamoja na staff zao na wachezaji na management. Kwa sasa tupo kwenye nani nzuri. Ujaribu kuangalia mpaka sasa, tungekuwa kwenye msimu ulioisha au msimu mwingine, kwa pointi hizi au kwa mechi hizi ambazo tumefika sasa, tungekuwa tulishasema fulani ameshuka, fulani ameshuka, lakini mpaka tutamaliza filimbi ya mwisho ndo tutajua nani kashuka na nani atacheza playoff tofauti na bingwa. Lakini wengine wote ukijaribu kuangalia kuanzia kwa ambaye tunacheza naye mpaka mwisho, hakuna mtu ambaye yuko salama.